Only 9 players were left in camp on Thursday morning, forcing the technical bench to cancel the morning session as they waited for the arrival of the 4 Sofapaka players, Titus Mulama, Humphrey Mieno, Bob Mugalia and Anthony Kimani. Congo United Salim Bugus Ali also joined the Stars camp on Thursday afternoon. Head coach Zedekiah Otieno maintains that KPL should have relaxed their fixtures to give the Stars ample time to prepare for the crucial match.
Kwa kusema kweli, mazoezi yetu haiendi vizuri kwa sababu ukikumbuka, leo asubuhi tumeweza kwa release wa players wa Gor Mahia na AFC Leopards, players wa 8, pamoja na Anthony Kimani ambaye alijeruhiwa. Alafu hata hatungeweza kufanya mazoezi asubuhi kwa sababu tulikuwa na wachezaji wa 9 kambini.
And as he prepares for the Kampala clash, there are fears of a repeat of the same in the near future after it emerged that the CECAFA Senior Challenge Cup will start 2 days before the 2011 KPL League season concludes on the 26th of November. This again will mean that the national team will not have time to regroup or even train together, since the players will still be engaged in their club duties.
Kwa upande wangu hakutakuwa na problem kubwa sana kwa sababu tarehe 14 na tarehe 8 na tarehe 15 tunacheza na Seychelles kwa michuano ya kuwania kombe la World Cup. Kwa hivyo nafikiri tutakuwa tumefanya mazoezi.
The Council of Eastern Central Africa Football Association has since indicated that it can only reschedule Kenya's matches to the 27th of November.